Au mtoto amekufa, yalishakufa. Hatuna mipango mingine zaidi ya kuishi kwa wema. Hivyo ni kuonye kushughulika na watu kama sisi, basi unajitafutia makaa ya mawe we mwenyewe.
Sijaitwa polisi, lakini najipeleka polisi. Na moja ya dai langu ni kwamba waacheni watoto. Kama ni mtu wa kudili naye, namba moja ni mimi. Najua sababu za kuwakamata hao watoto zipo mbili kubwa. Moja, tumdhoofishe Mbarikiwa, lakini mbili, tuone nguvu ya nje tutakapomkamata Mbarikiwa. Nje nguvu itakuwaje? Mimi nilishawaambia nguvu yangu sio nani ataongea pamoja nami. Mimi niliwaambia mimi nitaongea kwa ajili ya watu wengine, ila sidhani kama kuna mtu atakuja kuongea kwa ajili yangu. Na niwapongeza hata wachache walioshare hata kile tu nilichokiongea. Nayo ni moja ya hatua ambayo haikuwa hivyo huko nyuma tulikotoka. Mimi naongea haya kwa sababu natakiwa niongee. Kwangu ndio neno la Mungu, ndio Injili. Kama ni kutetea mtu au kutetea watu, siongei kwa sababu baada ya matatizo yangu na maumivu yangu kutakuwa na presha ya niliyowahi kuwatetea au waliowahi kunufaika au kufurahia nilivyotetea watu wengine. Mimi kwangu mdhamini ni Mungu tu. Ni Mungu tu anayeweza kunidhamini nikiwa popote. Kwa hiyo Andrew Kantimbo na timu iliyo nyuma yako na backup iliyo nyuma yako, wewe malizana tu na Mbarikiwa, malizana, chukua tu Mbarikiwa. Na maelezo ya awali kabisa kabla sijaingia ndani ya maneno haya, nikwambie kwamba tatizo sio vitu unavyokusanya. Umekusanya vingi, umekusanya simu sasa ziko tano, umekusanya simu sasa ziko tano, umekusanya vitu vyote vya studio, ukataka ukusanye na vitu vyote vya kanisani. Hapo nikasema nipeleke kwanza mahakamani. Na sasa nakutangazia Andrew Kantimbo na timu yako, inatosha sasa kukusanya vitu. Sasa chukueni wenye vitu, kwa sababu tatizo sio vitu, tatizo ni wenye vitu. Kwa awamu hii kuchukua vitu mtahitaji kwanza kuua wenye vitu. Hiyo ndo nikwambie, narudia tena. Awamu hii kuchukua vitu mtahitaji kwanza kuua wenye vitu, kwa sababu ili eneo hili kama Mungu hatafanya chochote, hatafanya chochote juu ya utawala wenu na mamlaka yenu, ili eneo kwa mujibu wa Biblia, hii ngoma haitalala, ili zega halitalala mpaka mmeshaua watu kadhaa. Hapa mtaua wengi. Leo ni tarehe 16. Ni siku ya kuadhimisha miaka 13 ya kuzaliwa mtoto wangu Wokovu, ambaye Said Hussein Mansur na genge lake na system yake akiwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alimuua tarehe 25 mtoto wangu tarehe 25 mwezi wa 8 2022. Na alisema aliratibu na kufanya vile ilikuwa atoshe kwenye nafasi aliyokuwepo. Ni kwamba sadaka ya utawala huu kwa vyovyote vile, kwa kuangalia Said Hussein Mansur alivyoachwa kwenye nafasi yake zaidi ya miezi 8 baada ya kuropoka na kubainika ameongea, sababu najua alipoongea kwenye simu siku ile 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 system zilijua kwamba akaropoka maneno yale, lakini walimkaisha miezi 8, miezi 6, Na baada ya hapo wamemzawadia ubalozi. Hii ni tafsiri ya kwamba sadaka ya utawala huu ili ukumbukwe, uinuliwe, wakukumbuke, wakupe nafasi bora zaidi ni damu. Sadaka ya utawala huu ni damu. Ili wakukumbuke, wakuweke kwenye nafasi, wakupandishe cheo ni damu. Sasa mimi niwaambie, hili eneo ni mzaa mzaa kwa mnayoyafanya. Watoto wangu mmewalaza, mmoja siku 4, mwingine siku 3. Sasa mmewalaza huko kwenye maeneo yenye baridi sana, yenye baridi sana. Na mtu hufa kwa maumivu. Mtu hufa kwa maumivu. Lakini pia naamini hamtaishia hapo. Mtaenda hatua nyingi, ila naamini kwenye hili eneo kuna mtu atakufa. Kama Mungu hatashughulika na Andrew Kantimbo na power na backup iliyo nyuma yake, ambayo kwa vyote vile nimesema Speaker Tulia Ackson, Speaker Tulia Ackson, yani kuhisia na kumuona ni kama ni namba moja aliye backup ya Kantimbo. Unaona mbona ni kama sikosei, kwa sababu huyu ni mwakilishi wa wananchi. Mtoto hajauawa, nilimuona alinipiga chenga. Mtoto ameuawa, nimejaribu kumuona, alinipiga chenga. Amesikia malalamiko mengi sana niliyolalamika, hajatokea. Kimya kinamaanisha hicho ni changu, hicho usiguse, hapo mambo yako sawa, hicho nanufaika nacho. Hiyo ni moja ambayo naona tu kabisa kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile Tulia Ackson ni moja ya backup, mbunge wa Mbeya mjini na spika wa bunge ni moja ya backup kubwa na jeuri ya Andrew Kantimbo kusimamia haya anayosimamia. Lakini pia Rais Samia na serikali yake ukijumlisha na usalama wa taifa, kwa sababu najua hata huyu Siwa, kwa sababu tangu aingie Idi Siwa, spidi ya kuniataki na kuniumiza kila kona, mahakamani, polisi, watoto wangu kuchukuliwa kwa vitu, imekwenda kwa spidi kubwa ya 5G 6G. Sasa nasema kuchukua vitu sasa kunatosha. Sasa chukueni wenye vitu ama uhai wa wenye vitu. Najua mtaenda mahakamani kutaka kuchukua sijui vitu vya kanisani, sijui vitu gani vya maisha yangu. Kwa amu hii mimi nawaambia mahakamani sitasaini hiyo oda, sitasaini. Shida sio vitu, shida ni mtu ninayeongea. Amui chukueni mtu. Nilimwambia OCCID jana, alikuja hapa kanisani, nikasema mshaurini Andrew Kantimbo, mimi hata nituliza kwa ubabe na backup iliyo nyuma yake, hata nituliza kwa ubabe. Mimi kwa sasa aniue hajatuliza, aniweke lock up hajanituliza, aniweke jela hajanituliza, aniache hajanituliza, mimi anajisumbua. Sasa najua niliwaambia mnatawala kwa damu na mtakuja kuondoka kwa damu, kwa sababu the end of the day hata mtu uwe sisi, mbona hatujaondoka, tumewaua nyie. Hizo damu zitakazokuwa zinalia, ikiwemo damu ya mwanangu inawalilia leo tarehe 16 naadhimisha kuzaliwa kwake miaka 13. Ujue mimi kwangu namuona bado niko naye. Naadhimisha miaka 13 ya kuzaliwa kwake, na mwaka mmoja na siku 20 za kuuawa kwake. Na najua kabisa kwenye huu mchezo na huu mchakato mtaua mtu. Mtaua mtu, na najua mtatafuta sana pa kujificha, hayatafichika. Kwa sababu kabla mjaua mtoto wangu niliwaambia mna serikali mnaenda kuua mtu. Kuna mtu mmoja usalama wa taifa anasema mchungaji wako hapa ndo anakosea. Yaani anasema serikali itaua mtu, yani badala tuache kulinda watu tutaua watu. Nirudia tena, anasema serikali mtaua mtu.
Mnaenda kuua mtu, naona mnaenda kuua mtu. Wajitokeza wengi, hapana, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Alipouawa mtoto wangu nikasema hii ndio ndio kwanza mnaenda kuua mtu. Na hapa narudia tena. Kwenye hii ari mpya na nguvu mpya ya Siwa, Idi Siwa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, hiyo ulioingia nayo, hii unaua mtu brother. Mnaenda kuua watu, kama sio mtu mnaenda kuua watu. Sasa niweke maazimio kadhaa, na kwamba ifahamike mimi kwa hapa nilipo hakuna mahali naweza nikaja kupata haki, kwa sababu mahakama imeonekana iko upande wa dhuluma nayoendelea kudhulumiwa. Kama kuna eneo ambalo nimekutana na kejeli, nimekutana na kupuuzwa, nimekutana na kudharauliwa, nimekutana na lugha za dharau, basi ni mahakamani. Kama kuna eneo nimeonekana nyani tu, kenge tu, polisi, mahakamani, kwa watu ambao nimeona nao moja kwa moja. Na kama hiyo haitoshi, basi inaonekana ni kama huku mitaani barua za dhamana kwa watendaji wote wakisikia tu ni kesi ya watu wa Mbarikiwa au ya Mbarikiwa, hawatoi barua. Na mimi nisema kwa kweli isiweko namna yoyote, isiweko namna yoyote ya watu wangu kuhangaika. Atakayeweza kuhangaika, atakayeweza kuhangaika na hangaike, lakini isiweko namna ya watu wangu kuhangaika. Isiweko. Kama tutakaa magereza au mahabusu, tukae mpaka huyo anayetuweka, kwa sababu serikali ndio inayoajiri watendaji, polisi, mahakama, majaji na mahakimu, na serikali ndio iliyoshikilia jambo hili. Nani atairuka serikali? Mimi niseme kwa sababu shauku yao ni damu. Kwa mujibu wa Biblia, shauku ya haya yanayoendelea, ile damu ya mtoto wangu wokovu, ile haijatosha kwenye sadaka za kuimarisha utawala. Nataka kumwaga damu zaidi. Mnataka kuona watu wengi zaidi wamekufa, na hesabuni kuna watu tutakufa kwa sababu jaribio lenu halitafaulu. La kwamba mnamtuliza ni Mbarikiwa, si mtatuliza haki, halitafaulu. Mlishachelewa, mlishachelewa. Nishawaambia mtatulia nyie hata baada ya sisi kuuawa, hata baada ya mimi kuuawa, mtatulia tu, mtakuja kutulia, kwa sababu hakuna mauaji magumu kama mmewahi kuyatekeleza. Hakuna mauaji magumu ambayo mmebugi kama mauaji mlioua mtoto wangu. Hayo mulibugi, ilo eneo mulitegwa na Mungu. Kutokea hapo, yani mutajaribu kujisafisha kwa njia yoyote. Toeni sadaka hizo mnazopeleka kila Mwamposa, mtaona hamna kitu. Tumieni lugha nzuri nyepesi, teueni watu akina Biteko, ionekane ni kama watakuja kuleta matumaini. Hii serikali hamtajisafisha kwa hatua yoyote mtakayochukua, hamtajisafisha, hamtajisafisha, na wala hamtamaliza utata huu, hamtamaliza utata huu kwa ubabe. Ngoja nikusomee andiko hapa, nikusomee andiko hapa, nikusomee andiko hapa. Nasema katika Ibrania sura ya 7 mstari wa 22, sema basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Mimi ni wale ambao watadhaminiwa na Yesu tu, nitadhaminiwa na Yesu tu, na hakika kabisa nikienda polisi wakisema mdhamini, nitasema najidhamini mimi na sina barua. Hapana, tunataka akudhamini kwa barua ya mtendea. Anasema haina shida, kwa sababu ni afadhali jambo hili likuwe lifike mwisho. Afadhali Kufungwa mwili kuliko kitendo cha kufungwa roho tulichofungwa roho. Hapa nakwambia tunatoa pumzi ya moto, tunavuta pumzi ya moto. Mimi na mke wangu na watoto wangu walio karibu na mimi tunatoa pumzi ya moto, tunavuta pumzi ya moto. Hakuna wakati mapafu, hakuna wakati mapafu yanatulia, na kutulia kuongea kwenyewe hatutatulia. Yeremia anasema nitawezaje kutulia? Kila ninapotaka nitulie naona ndani kuna waka moto naelekea kupasuka. Basi afadhali nipasuke na watu. Kwa hiyo kutulia haitawezekana, lakini mapafu yanachamka. Inawezekana mkituweka gerezani itakuwa ni kama sasa hatuwezi kuongea, kwa sababu kule hatutakuwa na smartphone, kule hatutakuwa na kompyuta, hatutakuwa na simu ya kuazima. Ingawa kwa sasa nimesema vitu ulivyokusanya Andrew Kantimbo sasa vinatosha. Sasa vinatosha, vinatosha brother, kwa sababu ukinipeleka mahakamani kudai order, mimi ile sita saini, niweke gerezani. Vitu ulivyochukua sasa vinatosha. Awamu hii ua kwanza, ua kwanza, ua kwanza, kwa sababu sadaka nyie ni damu. Ua kwanza ndipo utachukua. Ua kwanza, ua yaishe, ua yaishe brother, ua yaishe. Sijakwambia tutapigana, nimekwambia ua kwanza. Sijakwambia utapigana, nimekwambia ua kwanza. Mimi nitakuwa wa kwanza, nitakuwa wa kwanza kulala juu ya vitu ninavyotaka kuchukua. Uue kwanza, ua kwanza Andrew Kantimbo, ua kwanza na genge na jopo lilo nyuma yako na wanaokusaidia. Ua kwanza awamu hii, mnaua kwanza, mnaua kwanza. Awamu hii hampewi chochote, lazima mtumie nguvu, tena nguvu inayoelekea kuua. Awamu ya mchukue chochote, chochote, chochote. Nimekwambia hata simu awamu hii hupewi, hupewi. Ua kwanza. Upewi, upewi chochote, upewi chochote, chochote. Some andiko hili, naweza kumaliza katika Luka 21. Ua kwanza au uumize kwanza, uumize tu, uumize, kwa sababu nyie najua kabisa utawala huu utakuwa imara kwa damu nyingi. Utawala huu utakuwa imara kwa damu nyingi za watu wema. Na nimewambia someni sana Ebrania sura 11 kuanzia mstari wa 21 hadi 45. Soma kwa uelewa wowote, hata kama unajiita ni Muislamu. Soma utajua utawala huu ulitabiriwa. Utawala huu ulitabiriwa, ila na watu wa aina yangu ambao baadhi watauawa walitabiriwa. Watu wema, watu wenye haki ambao walitetea watu wanaoumizwa. Mstari wa 32, 33, 34 inazungumzia walitetea watu wanaoumizwa, walitetea watu wanaoumizwa, wakatekwa nyara, wakafungwa magerezani, wakauawa humo. Kwa hiyo mtu wa aina yangu jua atakuwepo duniani. Hapa ni mpaka muue, na mtakapoua mtakuja kujua mlipambana kulinda vitu ambavyo kwa kadri kwa nguvu mliotumia mlizidi kuharibu. Serikali hii mmeajiri sasa maaskari, kwa mujibu wa maandiko hayo, mmeajiri maaskari, wanasheria, waendesha mashtaka, majaji, mahakimu, watendaji kwa ajili ya kusaidia tu kuminya haki na kuminya wenye haki. Mimi niwaambia, hata nikienda mahakamani kwa sasa, si siku nyingi naweka msimamo wa moja kwa moja ambao aidha sitaenda kabisa kwa siku ya siku muje munichukue kwamba sijaenda mahakamani, munifikishe pale mseme umedharau mahakama au zamana yako umeiruka, niwekeni ndani yaishe. Natokea hapo sitakaa nijibu chochote, niongee chochote mahakamani, sababu nimepeleka vielelezo mmevikataa. Nimeongea lugha ya kila namna ya haki mmevikataa. Nimeongea ndani ya mahakama, nimeongea nje ya mahakama, hakuna jaji, hakuna hakimu aliyetokea kasoro mmoja tu, mmoja ndo ambaye naye kwa kujificha sana napo ameonekana ni kama ametiliwa mashaka, amebainika.
anaona yuko hatarini. Pole sana brother, lakini kiujumla najua hauna uwezo wa kupoteza kazi na uhai wako kwa ajili yangu, lakini walau nakupa hongera, asante sana kwa jaribio la kuwa karibu nami kwa namna ulivyoweza. Pole kwa yatakayokukuta, pole kwa yatakayokukuta. Sina jinsi, imenibidi nikiwa hai na wakati unapoongea walau nikuongelee mmoja tu, sitakutaja jina lako, lakini najua wanakufahamu. Ni wewe tu, na kwa sababu nafasi yako ni ya chini sana, una uwezo wa kuamua chochote, lakini ni mmoja tu ambaye nimeona kwa sehemu kidogo umetoa ushirikiano wa dhati kujaribu kutafuta kuniokoa, kujaribu kutafuta kunitetea. Asante sana kwa sadaka yako hiyo ulioitoa. Lakini kwa hapa bila shaka na umeshajua hayatawezekana. Utaweza kunitoa kwenye mikono hii dhalimu, kwa sababu wanachopambana na mimi ni kwa nini napigania wengine wasiumie. Sasa mimi ni mhubiri wa aina hiyo, na kwangu utakatifu na haki na uchamungu ni hivyo. Sasa wewe sidhani kama una mapafu hayo, kwa niseme asante sana, inatosha. Na ndio maana pengine haujaona nikitumia nguvu yoyote kukutafuta, kwa sababu nimehisi hautaweza. Nimeona hautaweza. Endelea tu na kile ambacho kimewezekana, ila nasema moja tu hakimu mmoja tu Tanzania nzima, wewe mmoja tu, watoto wangu watakuja kukutaja kwa jina lako katika wakati utakao kuwa umekusudiwa. Yaani nitakapokuwa nimeweka tu ndani, kwa sababu baada ya hapo sitatoa ushirikiano wote, na watakapo wasiliana wewe watakuja kutaja jina lako kama shukrani, na hasa kama kuna hatua mbaya zitachukuliwa dhidi yako watakuja kuongea sana. Lakini asante sana, na siku yoyote nikipima kifua chako naweza nikakutaja kushukuru, na baada ya hapo tuone kitakachofuata. Lakini kama sivyo, naamini moyo wa wema baada ya damu yangu na mateso yangu, moyo wa wema wako utaendelea kwa wengi na utaonekana. Lakini pia aidha watoto wangu watakuja kukutaja kwa jina bila kujalisha hatari itakayokukabili. Nisome andiko hili niwajulishe Andrew Kantimbo, director wa mahangaiko na mateso yangu na maumivu yangu, lakini pia na wahusika mlio nyuma yake. Luka 21 mstari wa 12. Nianzie 10 leo. Kisha aliwaambia, taifa itaondoka kupigana taifa na ufalme kupigana ufalme, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Kwa mjue kule gerezani hamwendi kutupa kinua mgongo au mshahara. Ile baridi ambayo watoto wangu wamepigwa nayo na ambayo mimi nasema waacheni, ni kama tena mimi, ile baridi sio mshahara, ile sio kinua mgongo. Yale ni mateso, na wapo watakao kufa kwa baridi hiyo tu. Lakini pia naamini yako maneno, vijembe, na pia hata hatua mtakazochukua za kuwatesa au kunitesa. Na katika mateso hayo, ama kuniua moja kwa moja, lakini katika mateso hayo yupo atakayekufa. Ni hapa najua hii spidi mlio nayo haitatulia mpaka watu wafe. Wakifa naamini upepo utageuka. Wakifa, kwa sababu damu ya mwenye haki ni nzito sana, nzito sana sana sana. Kwa hiyo najua wakifa watu upepo utageuka, na wakifa watu mtajua kumbe watu ni serious mpaka tone la mwisho la damu. Najua hapo mtachuma, ndo mtakapotuma chawa samehe 7 mara 70. Naambia kwa hapa alipofika wae kwa upanga atakufa kwa huo. Huo ndo msamaha. Na Biblia iko hai kusema wae kwa upanga atasamehewa, au wae kwa upanga atakufa kwa huo. Sembuse Sauli alimuua Stefano, alifurahia wakati Stefano anauawa, anapokea nguo za wanaompiga na kumuua Stefano. Sauli akatubu, ndio, akahubiri, ndio, lakini bado aliuawa. Sababu auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Kwa hiyo mtawaua watu magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, Mkipelekwa mbele ya maliwali, mtauawa magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Jina la Yesu sio jina la Yesu lile linalotajika Yesu. Yesu ni wema, ni tabia njema, ni utakatifu. Na utakatifu ni kuwa sababu ya kuwanasua, kuokoa, ni kuwa sababu ya kuwanasua wanaoumia na kuonewa. Huo ndio utakatifu wa Biblia. Hata utakatifu wa wazungu na Mungu mzungu na Yesu mzungu. Akina Paulo ndio moja watakatifu, akina Petro ndio moja watakatifu, akina Yesu, akina Yohana, akina Elia, akina Yeremia, akina Mikaya, akina Musa ndio moja watakatifu. Angalia kwa nini walihesabiwa utakatifu, ni kwa sababu waliingilia kati mahali penye maonezi, bila kujalisha ni mtu wa kawaida anaonyesha anamuonea mwingine ama ni mtawala anaonea wengine. Waliingilia kati, huko ndo kumehesabiwa utakatifu. Utakatifu wa kizungu na wa mapanyarodi wanaojiita maaskofu ni unapomuona mtu kapigwa na jambazi, unafanya kama kuhani na Farisayo, mnapita pembeni. Utakatifu wa Biblia ni kwenda kumsaidia yule hadharani na watu wote wajue wewe uko pamoja na yule na uko tayari kufa. Kwa sababu yule aliyekuwa anaenda kumwokota yule aliyepigwa na majambazi, wale waliopita pembeni walikuwa wanajua bila shaka hata majambazi bado wako hapa, watatupiga na sisi. Lakini yule alikuwa radhi wampige isipokuwa msaidie Msamaria. Yule alikuwa radhi wampige isipokuwa amsaidie yule anayeteswa pale, anayeonewa pale. Kwa hiyo utakatifu wa mapanyarodi hawa wanaojiita maaskofu, mitume, manabii wa kiroho, wachungaji, mashehe, maimamu, mapadri, ni unapoona mtu analia, we nenda kuomba. Wewe utakatifu wa kizungu, wa kipumbavu. Kwa hiyo mimi ni wale watakaokuwa watakatifu, utakatifu wa Msamaria, watakatifu, takatifu wa Musa, ambaye alikuta mtu anamtesa Mwisraeli, akamwambia kwa nini wewe unamtesa Mwisraeli? Akampiga yule anayemtesa. Akakuta watu wanapigana Waisraeli wao kwa wao, akasema wewe uliyemdhulumu mwenzio, kwa nini unamuonea? Kwa nini unampiga mwenzio? Wakamwambia wewe nani alikuweka kuwa mwamuzi wetu? Lakini Musa aliendea akafika mbele, akakuta mabinti wa Yethro wanataka kunywesha ng'ombe mfugo, wachungaji wanawafukuza, akawasaidia. Mimi kwangu utakatifu ni huo. Na mpaka dakika ya mwisho nitaongea kwa habari ya mateso yangu na kuuawa kwa mwanangu na kilio ninacholia. Nitaongea kwa habari ya kilio atakacholia Bagamoyo, Ngorongoro na mtu yoyote akina Tundu Lissu. Wao mimi nikiwa kwenye tatizo wakinyamaza, hakuna tatizo. Nani aliyeongea wakati wa mateso ya kina Yohana? Nani aliyeongea wakati mateso ya kina Musa alipokuwa anachunga ng'ombe kule? Nani aliyeongea ingawa yeye alijaribu kutetea watu? Nani aliyeongea wakati wa mateso ya kina Mikaya ameweka gerezani? Nani aliyeongea? Nani aliyeongea wakati wa mateso ya kina Elia anazunguka mapangoni na mashimoni? Akina Daudi, nani aliyeongea? Kwa hiyo ukijitolea kuongea karibu, la umeogopa, asante. Kwa hiyo naendelea kusoma tena, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu, basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa cha hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Mimi nimeitwa polisi zaidi ya mara 5 mara 6. Kila nilipokuwa nakwenda, jaribio lilikuwa ni kuwekwa ndani maisha. Lilishindikana kwa sababu kila nilipohojiwa walikosa pa kuona hatia ya kuniweka huko ndani. Ila kwa sasa inatosha. Andrew Kantimbo mara ya mwisho alinipiga biti. Akasema kama utoi maelezo yako utakaa ndani mpaka siku utakayokuja kutoa maelezo yako. Alitumia neno na masaa 24 ya kukaa na wewe. Akamchukua binti yangu kwa sura kama hiyo, jana wangu kwa sura kama hiyo, lakini amekaa nao zaidi ya masaa 72. Na kwa sababu yeye ndo TCRA, yeye ndiyo mahakama na backup iliyo nyuma yake, yeye ndiyo serikali, yeye ndiye BASATA, yeye ndiye bodi ya filamu, yeye ndiye sheria. Anajifanyia kile anachotaka na hakuna kumfanya chochote, kwa sababu walio vyote hivyo wako walio nyuma yake wamempa power ya kufanya hayo. Kwa sasa brother, nilirudi nyuma pale nikafanya kama mwoga, nilitaka niwapange watoto wangu kwa mara ya mwisho. Sasa inatosha, we niite tu saa yote, nakwambia imetosha kutoa maelezo kwenye vituo vya polisi.
Sembuse tu mpaka mahakamani. Siku nayo nipeleka ujue ndio siku atakayo ni hukumu. Nitakuwa kimya, sababu nimejua hawapokei nyaraka zangu, hawapokei maneno yangu, wanasikiliza tu na kuangalia waliowaweka hapo watapendezwa na nini. Mimi naambulia kejeli tu na dharau. Inatosha sasa, inatosha. Mstari wa 15, 16. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Kwa sioni ajabu mahakama kunikataa. Sioni ajabu watendaji wa mitaa na kata kunikataa. Sioni ajabu polisi kunikataa. Sioni ajabu serikali yote kunikataa. Na sasa ni wakati umefika, acha niaishi maandiko haya na maneno haya. Kwa maana mara kadhaa nasema acha inyeshe tuone panapovuja. Kunyesha pia ni mimi nijaribu kufanana na maandiko haya. Yohana sura ya 18 mstari wa 4. Basi Yesu ali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao akajibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipoambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Mimi nimeuliza mara kadhaa, mnamtafuta nani Mbarikiwa? Ni mimi. Sasa wewe unajua kuongea. Unajua kuongea, kwa hiyo hatupati pa kukufanya tukupe kesi. Unajua kuongea. Wengine wanasema sasa tunaona tuliua mtoto wako, mke wako, tutamtesa sana huko nje, au tukiweka mke wako tutakutesa. Hapana, pita njia fupi. Wekeni na mke wangu ndani, niwekeni na mimi ndani, au tuweni tu yaishe. Mbona natoa ushauri Kantimbo? Mbona natoa ushauri? Mimi nitaendelea kuongea baba. Nitaendelea kuongea na nitaendelea kuongea lugha tu fulani ambayo itakuwa tu ngumu ngumu kwa uovu na maovu ya ulio nayo unayonitendea na walio nyuma yako. Twende, na wanasema acha inyeshe tuone patakapovuja. Basi akauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Au ni mayai, ni watoto wa Mbarikiwa mliowashikilia Sifa na Hezekia kwa siku 3, mwingine 4. Ni zao la Mbarikiwa, na wako maelfu, wako mamia nyuma, wataendelea kuongea kwa lugha hiyo aliyoongea Sifa. Wataendelea kuimba nyimbo, wataendelea kuimba nyimbo. Mimi mwenyewe naendelea kuimba. Mimi nitaimba. Nimechukua vyombo vyote vya studio. Amjui mimi kompyuta peke yake inapiga mziki, simu peke yake inapiga mziki. Ila kwa sasa nimesema kuchukua kompyuta na vyombo vya studio lazima muniue kwanza. Hamtachukua ama muniweke huko ndani, na nitakaye mkabidhi, nitamkabidhi mtu ambaye lazima mumuue kwanza au mumvunje kwanza, kama OCD wa Mbeya hapa alivyosema kwamba nitawavunja vunja miguu na mtamkia mochwari. Lazima sasa kama mochwari wanaamka tukamkie mochwari. Hiyo ndo mwisho, ila kurekodi nitarekodi. Na hivyo vitu tulivyotoa ndo ustaarabu wa mwisho. Ndo ustaarabu wa mwisho tulivyovitoa, ndo ustaarabu wa mwisho. Kwa sababu mwisho wa siku ninachojua kinachotakiwa sio vitu, anatakiwa ni mtu. Natoka hapa kwenda polisi mwenyewe. Moja ya lugha yangu, waacheni hawa. Mnayemtafuta ni Mbarikiwa mliyeua mtoto wake. Mliua ili kumnyamazisha, ili kumtuliza, hajatulia. Lakini pia naweza kusema na hawa kwa kuwa wanaongea wakae huko, haina shida, wakalisheni. Lakini na mimi haina shida, nikaisheni mke wangu, kaisheni na watu wengine watakaoendelea kuongea wengi tu, wakalisheni huko. Acha inyeshe.
Tuone panapovuja.
Niliseme kwamba sisi hatukuungana kwa mwili tu huu, tuliungana kwa roho moja, kwa mawazo mamoja ya kutenda wema. Na ndio maana niliwaambia kwamba mukitaka kutujua vizuri, mwende mkaulize historia zetu sisi zikoje. Nenda kwa Mbarikiwa, nenda nyumbani kwetu, muulize kwamba hawa watu historia zao zikoje. Mukishajua hamtahangaika kukifanya hicho mnachokifanya. Na ndio maana mumeua mtoto, sio kwamba mnanikomesha mimi. Mmeua mtoto si kwamba mnataka kumkomesha Mbarikiwa. Hapa tulipo tumekufa. Paulo anasema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hivi nilivyo sio mimi ninayeishi, bali ninaishi kwa sababu ya yale mema tu ambayo Mungu amekusudia niyaishi. Na Paulo alipozungumza hivyo, si kwamba sisi hapa tuna raha yoyote ya maisha. Hatuna raha yoyote, ila tunaishi kwa wazo moja tu la kuwasaidia wengine waishi kwa wema. Lakini kwa sababu tu mumekusudia ati kumuumiza Mbarikiwa na kumfanya vyovyote Mbarikiwa, bado mkimuua Mbarikiwa mmeniua ni mimi, mkiniua mimi bado mmemuua ni yule yule. Hatuishi kwa sababu tuna ndoa, tunaishi kwa sababu kuna agizo tumepewa humu. Yeremia 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale unakwambia simama langoni uambie watu makosa yao. Yaani uambie simama langoni, tena nipaze sauti niwaambie watu makosa yao. Sisi tunapaza sauti mtandaoni, yeyote atakayesikia hawezi kuishi kwa wema. Lakini kwa sababu unakuta wewe mwenyewe ndio umejichomeka, unaingia kwenye channel. Si hatuja kualika kwamba uingie kwenye channel, unaingia mwenyewe unaangalia, alafu unaanza kusema ah, huyu anachochea, huyu anachochezi huyu. Uliingia kufanya nini kwenye uchochezi? Sisi tunasimama na wema. Hivyo chochote mtakachoamua kumfanya Mbarikiwa ni kile kile mtaamua kunifanya mimi. Mimi hatukuungana kwa akili za kawaida, tuliungana ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana siku zote amewaonya kwamba yeye ni chanda cha Mungu siku zote. Na mimi nimewaambia kwamba ulizeni historia zetu zikoje, msishughulike na watu ambao hamuwajui wametoka wapi, wako kwa lengo gani. Vijana kama sisi hatuwezi kuvunja malengo hivi hivi. Msishughulike na mtu aliyeamua kuvunja malengo kwa sababu ya Mungu. Msishughulike na mtu huyo. Ya maisha yetu sisi yameshakufa, malengo yetu yamekufa, si kwa sababu mtoto amekufa, yalishakufa. Hatuna mipango mingine zaidi ya kuishi kwa wema. Hivyo ni kuonye kushughulika na watu kama sisi, basi unajitafutia makaa ya mawe we mwenyewe.
Oh.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu,
Siku zote niwe karibu nawe Mungu,
siku zote niwe
siku zote niwe karibu nawe Mungu.
karibu na wewe, karibu nawe, karibu zaidi, Mungu karibu kwangu mimi, Mungu wangu,
Wengine wanategemea lingine Mungu,
siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi,
wengine wana faraja nyingine. Mimi faraja yangu ni wewe tu Bwana. Wewe ndiye nguvu zangu Mungu.
Mungu wangu, Yahweh, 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 Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we. Mimi Safiri humu duniani pa kupumzika sipaoni. Mimi ninasafiri humu duniani pa kupumzika sipaoni. Yeah. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi wewe Mungu wangu. Na kwa nguvu zangu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Na kwa nguvu zangu Mungu nikusifu, mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Na nyumbani mwa juu Baba yangu sikikoma hapa siku zangu, na nyumbani mwa juu wewe Baba yangu we sikikoma hapa siku zangu, kwa furaha niwe karibu na wewe, karibu kabisa Mungu wangu. Kwa furaha niwe Mungu karibu na wewe,